Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii performance ambayo siku ya jana bwana Diamond Platnumz aliweza kuperform kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla, ambayo ndo chanzo inadaiwa kuwa chanzo cha kuonesha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz siku ya jana hawakuwa sawa, kwa sababu licha ya wote kuonekana kila mmoja alikuwa na hamsini zake, kila mmoja akamnunia mwenzake, kila mmoja aliingia kivyake, lakini alichokiimba Diamond Platnumz pia kinaashiria kabisa kwamba hawakuwa sawa. Jamaa anasema mapenzi gani ya kunitukania mpaka ndugu? Tunafahamu Zuchu ambavyo aliwararua kina Ricardo Momo kwamba waache bwana kuwa wanamzungumzia hovyo kama hawana shughuli za kufanya, wasio wanafanya interview. Unaona bwana. Lakini pia watu wanasema kwa kila ambacho Mange Kimambi aliweza kukiandika kwamba jamaa siku ya jana alimchamba mwanamke wake Zuchu live, na katika kumchamba ni kupitia sasa hii performance ambayo Diamond Platnumz aliifanya.
Alhamdulillah. Ase maana mtu si mtu,
Jini si msukule,
nauliza hivi mapenzi gani kupigana?
Kupigana kama shule,
Tazama mie nampa huku, jamani nuru,
jana yatoa kule. Oh, nuru hii ningeitoa wapi? Kufumania kila siku kushikana.
Nauliza nuru,
Oh, nuru hii
ningeitoa wapi mimi? Kutukaniwa paka ndugu
ndo mapenzi ya wapi?
Na simu zako sikuwa manane, kunitumia message please nambani, wewe si jeuri,
Aya move on tukuone
na mlomba wako safadhila heshima tatone, jamani najua
Najua nakuuzi huyu wa
sasa amekuzidi maujuzi, najua
Kabala Usilete attitude,
kubishana bishana notinde mwenzako Platnumz mimi niko salama,
iko salama,
we salama,
sijui wewe uko
huku huku napewa nyama nyama kwa nyama,
sijui wewe uko.
Make some noise.
Sasa
Okay.
So hapa komenti za watu ni nyingi, komenti za waja ni nyingi. Kama huyu hapa anasema kwamba da, hili ni dongo la waziwazi kabisa, alafu jamaa kaimba kwa hasira kinyama. Huyu akaja akasema kwamba yani leo nimemwonea huruma sana Zuchu, yani da, ila sasa kesho atatuchamba tena. Huyu akasema kwamba Priscilla anajiuliza hiki nini hiki. Huyu akaja akasema kwamba hawa live performance hamna kitu kabisa, kwa sababu kwamba sasa si wimbo hivyo ndivyo unavyoimbwa. Zuchu ametajwa wapi? Mnapenda sana kumuingiza Zuchu katika ujinga wenu. Huyu akasema kwamba ndio shida ya kumganda mwanume, anakudhalilisha mbele za watu, kesho unajipendekeza tena. Huyu akaja akasema kwamba hana ujanja, sasa ataenda wapi akitoka kwa Mondi au aende kwa Mpoki. Huyu akaja akasema kaimba tu jamani, haihusiani na Zuchu. Huyu akaja akasema leo Zuchu anavunja TV zote. Huyu akasema kwamba kwa hiyo vichambo kwamba kwa hivyo vichambo ningekuwa Zuchu tayari ningesha lewa kwa ile spidi, ningekunywa waini pale, yani ningelewa baadaye, kwamba kingeeleweka baadaye. Huyu akaja akasema tutaona mengi sana mwaka huu. Zuchu alimchamba Ricardo Momo au mmesahau? Anasema barua aliandika kama waraka wa amani. Huyu akaja akasema kweli kabisa, du, hii mbona aibu. Huyu Zuchu si aondoke tu, kwani shida nini? Zuchu naye jamani kazidi, mara wachambe maex wa Diamond Platnumz, anasahau yeye ni mtoto wa juzi tu kimapenzi kwa Diamond Platnumz. Anasema kwamba huyo Diamond kashapita na warembo wangapi na wote kapiga chini. Sometimes huwa anaona kama Zuchu alikosea sana kutembea na Diamond Platnumz, ila ndio hivyo tena, huwezi zuia hisia zake. Huwezi jua alimshika wapi kutana kwamba alimshika wapi wakakulana. Ila Zuchu na Diamond Platnumz sio kwamba ila Zuchu Diamond Platnumz sio mtu wa kumweka kliniki mapenzi. Wewe piga kazi tu kisha maliza sepa.
Maza kwamba mtoto akililia wembe mpe, muache, akichoka ataondoka mwenyewe. Kwa sababu kwamba kama vipi Zuchu akigawe tu kwa masela hakuna namna. Huyu akasema kwamba sio kwema bila shaka. Kwa sababu kwamba ogopa mwanaume akikuchoka au asipokupenda. Kwa sababu kwamba siku zote mapenzi watu sio ya kwamba mapenzi ya watu sio ya kuingilia kabisa. Kesho wako pamoja hawa, aibu inakuwa ni kwetu. Kwa sababu kwamba watu wanafiki sana isee. Kwa sababu kwamba hilo ni jiwe gizani kwa Vanessa, ila sio Zuchu. Mlengwa ni Vanessa. Jux bado anaumia sana kuachwa na Vanessa Mdee. Huyu akaja akasema mawazo yako hayo. Huyu akaja akasema kwamba achambwe tu, mapenzi ndiyo yalivyo, ila Diamond Platnumz kwa huu wimbo huu aisee, sisi ma ex tuna kikao na wewe. Anasema kwamba huyu akaja akasemaje, tuna zawadi na tuna zawadi kwa Diamond Platnumz, huu wimbo ma ex tumekaa vikao. Nimelia sana aisee. Makavu live. Du, maskini Zuchu. Anasema kwamba Watanzania kulala ishakuwa jambo gumu sana kwenu. Kulala leo labda serikali ingilie kati. Anasema kwamba msikieni Baba Levo huko nyuma. Huyu akaja akasema mwanaume mbona kama dongo jamani, bi harusi hata elewi wanaimba nini. Huyu akaja akasema kwamba wanaume bwana, kwa sababu kwamba samahani, hivi hawa ndo wanaume kama mabinti. Usikute alikwepa glasi wa glasi wakati Zuchu anairusha jamani, mbona anaimba kama kweli? Huyu akaja akasema kwamba mbona hapo kwenye move on tukuone, kaifurahia mpaka bwana harusi kaenjoy, wanajuana nini hawa? Huyu akasema pia kwamba huyu mwanaume anakuwa kama wa mtaani, kwamba yule ambaye ni Mswahili na ana Uswahili uliopitiliza, dume mzima unaanza kuchamba kama mtoto mdogo, sio poa bwana.